Nikusi mdau na mshabiki ambao uko YouTube, basi nawe ni big up yangu ya kutosha kabisa, bila shida yote najivunia uwepo wako. Na kusitu kwamba usisahau kusubscribe hapo kwa chini, alafu mambo yanakuwa ni shikida zaidi. Hapo ndipo mambo yanakuwa ni bam bam. Okay, basi mimi naomba tuanzie pale pale tulikoishia mzee. Wakati wa binti ameshapanga mipango na mjomba wake ya kutosha. Unajua ya kutosha, lakini sasa nyumanju namna hii. Kuna aho, hawa jamaa wachunguzi wa kutosha bablai. Wanapiga chabo kama wote, wapelelezi wa kutosha. Lakini upande wa pili nakutana na mzee mzima wanamuita Ahwa. Leo amekuwa mzee wa kutosha mzee. Mzee kama mzee. Ehe. Ni huyo hapa anapiga chabu kwenye kambi ya Kijapani namna hii. Anaingia ingiaje hapo kwa ajili ya kwenda kumsaidia rafiki yake. Kumbuka mabandit walikuwa wanapanga mipango ya kuja katika maeneo haya. Twende sambamba, twende sawa. Tusonge mbele. Tukazidi kupiga bao mzee mkubwa. End of Japanese hii hapa. General panda pili namna hii.
这个唐凤仪两面三刀，
Yaani taarifa zote na mipango yote ambayo inapangwa, siri zinazovuja zote, General huaga anazipata kwa sababu ana vijana kila kona.
亲人
Watu wanapiga doria kila kona mzee, ukiongea tu basi taarifa imefika kwa General.
多打算一件事，
General huku upande wa pili anaulizia kuhusu mipango sasa inaendaendaje hadi sasa, na anahitaji kuonana na mzee mzima unamuita
辛苦你，让我请。
私
Tangsa. Ndio mipango maalum haswa ambayo kwa sasa General anaipanga. Anadili na watu wakubwa wakubwa ili mambo yote ende sawa. Na kweli
啊，大佐请。
alikaribishwa mzee mzima anaitwa Tang San sambamba na General ili wapige mambo fulani ya hapa na hapa, hapa na pale.
唐桑，
Akaita tu Tang San.
听说有个相好的，
Akamwambia mheshimiwa. Akamwambia vipi kwa sasa mipango yako inaendaje mheshimiwa? Akamwambia mheshimiwa, inaendaje mipango? Akamwambia mipango kwa sasa inaenda vizuri, naendelea kufuatilia kila kitu yani.
这年头，
只要我想知道的事情，
Akamwambia na imani kwa sasa urafiki wetu unaendelea kuwa mzuri sana.
唐 桑
Endapo tutapokuwa tunafanya kazi pamoja, utaendelea kuwa mzuri.
一点。
Yaani tufanye kazi kwa moyo mmoja. Sawa mheshimiwa, sio na shida kuhusu hilo.
阁下
Yaani nitafanya kazi na wewe kwa kila kitu ambacho itakuwa kinakusumbua utaniambia. Yaani kila kitu, mipango.
啊，怎么样？
Akam vipi kuhusu boxi kwa sasa, labda unahisi itakuwa ipo wapi? Akamwambia
想办法，
boxi bado sijatambua itakuwa iko sehemu gani.
很快就
Lakini usijali mheshimiwa, kila kitu kitaenda sawa.
只要你，
Akamwambia sawa, lakini hakikisha kwamba hiyo ni kitu moja muhimu sana.
我信。
Kitu ambacho kinanifanya mimi niteseke kwa sasa.
10倍。
Akamwambia mheshimiwa, ni kweli? Akamwambia ndio hivyo.
谢谢大佐。
Basi usijali mheshimiwa, taendelea kupambania hicho ambacho wewe unachokihitaji. Tangsan. Da, see. Haya. Tuhamie upande wa pili huku. Huku nakutana na mzee mzima anamuita Ahwa mpaka kwenye kaburi hili hapa. Akasema tu baba, ni kaburi la baba yake.
儿子来看你了。
Akama ni siku nyingi sana nimekutupa, lakini leo kaja angalau kumkumbuka na kuja kutoa heshima kwa baba yake, siku nyingi sana.
爹，
Akamwambia baba,
你还好吗？见到我哥了吗？
anaambia kwa sasa na kaka naye amekufuata huko huko,
我很想，
naomba umpokee kwa amani.
是我不想。
Pokee kwa amani kaka yangu, wala usiwe na shida. Yani mimi kila kitu nakisababisha kiwe sawa, na naahidi ndoto zako zote ambazo uko nazo
今天，不过你
nahitaji nizikamilishe.
总有一天，我一定会手刃仇人的，
Ni hivyo tu mzee, kila kitu ambacho uliniambia, mipango yote uliniambia, nabidi nikamilishe.
把咱中国，你们放心吧，你们没有完成的遗愿，
Charlie alikuwa anaongea maneno mazito mazito mbele ya baba yake na promise ambazo baba yake alikuwa tayari ameshamwahidi, mipango ambayo alimwambia afanye.
我完成。
Sasa Charlie anakuja kuthibitisha kwamba mipango yote ataifuatilia vyema na kila kitu kitaenda sawa. Ana uchungu kinyama. Dingila ameenda na maji. Haya, upande wa pili binti anamuita Shalio. Kumbuka binti alikuwa ameagizwa kitu fulani, sijui apeleke wapi. Hatujafahamu. Twende sambamba. Yuko katika maeneo haya, nasikia sikia Wajapani wanaonea watu huko, wakapanga tugeuze. Wanageuza hivi. Na mnoko mmoja akaona, we puzi. Simameni hapo. Ala. Mnoko mmoja akaona.
你的
Kama mnaenda wapi?
啊，
Kama mheshimiwa, tunauzauza mboga tu hivi, kwa hiyo hatuna tabu.
我们进城卖货，
Pumbavu, sogea huko.
让他说
Ah, mtoto mzuri huyu. Haya.
什么的干活？
Aka mnaenda wapi?
我们是夫妻，
Akazi mwenzangu akamwambia hapo kama tuna biashara ambayo tunafanya na uzauza hata mamboga.
卖菜。
Kaambia ah we. Unamshikaje? Ah, sio jamaa kaanguka. Vitasa.
太君，我们这……
Akamwacheni basi mwacheni.
姑娘，
Akaambia mtoto mzuri. Sasa Mijapani tena yakuwaga na tabia mbaya. Haya. Binti akamsukuma ku. Tupia hilo dishi. Ala, tenga chomoa pipe namna hii akacheza na wa kwanza. Ala, wa pili. Akabaki mmoja. Anataka kupiga hivi, akamteka mzee. Akamwambia ukinini nabomoa kichwa ya huyu binti.
李业，不要管我，别放！
Akamwambia mpige, mpige.
再不我就打死他！
Mpige. Akamwambia ukipiga na weka silaha yako chini, weka kabla sijabomoa hii kichwa ya binti.
叶，
哎，放开他！
快走！
放开！
Ase, Chali alipigwa moja. Ngoma ikasikika upande wa pili. Watu twende huku. Aha.
李业，
Achie, chie. Yanasogea hivi.
你放开！
Jamaa anamburuza binti. Na kwenda kumfanyia ufuska mbele huko. Chie. Chie. Ala. Ghafla mzee. Kisu namna hii. Aha, tunajua kwamba ishara ya kisu kama hicho tunachokiona kimefungwa kitambaa chekundu. Jua kama mzee mzima amefika. Huyo hapa baba la baba. Hakuamini.
夏玲，
Shalio, akuwa huko hapa.
大虎，怎么是你啊？
鬼子来了！
Akamwambia hebu twende. Ala. Aku amefika mzee mkubwa.
我不能扔下他不管啊！
Haya, nahitaji tumsaidie eti. Jamaa amepigwa risasi ya tumbo. Wakatembea naye namna hii. Wajapani wanakuja wa kutosha, wajapujapu. Ala. Wakushantalila mzee. Jenelo ipo maeneo haya ametulia zake. Hana kwele, shingo linamuuma kinyama nyama. Analetewa taarifa na mheshimiwa anamuita Shubaje.
报告大佐，
Anaambia kuna matukio yametokea.
这两男一女，
Kuna mtu amefanya mauaji kupitia kisu.
一个用的是飞刀，
Anampa kisu mzee. Halo. Haya. Jenelo kukiangalia tu hivi, Mungu wangu wewe. Hii.
杨二虎，
Wewe akuwa we mpuzi.
全城进。
Sasa shingo bado inamsumbua maana ndo kidonda cha ahwa iko hapo kipo shingoni. Ana uchungu naye kinyama. Da. Da ise. Haya twende upande wa pili. Huku mzee mzima anamuita Ahwa sambamba na Shalio binti. Baada ya kumchukua chali yule mwisho akaamua kumuhifadhi katika maeneo haya. Maana alikuwa tayari ameshapigwa risasi, ameshafariki. Akaambia hebu toa heshima kwanza kwa chali. Chie.
夏玲，
Shalio.
走吧。
Hebu twende. Ah, Chie kenda na maji. Huu ujumbe ulikuwa unaenda katika sehemu gani mzee baba? Mimi sifahamu.
说，
Huu ujumbe ni wa nini ambao amepewa binti anamuita Chalio?
我跟同学有很重要的
Amepewa binti anamuita Shalio.
重要的情报。
Anaambia kuna ujumbe, kuna sehemu natakiwa nifikishe.
去找。
Akaambia wapi hiyo?
行，我们刚才杀了3个鬼子，现在小鬼子肯定全城搜捕我们，不能让查航报。
Ni kwa mjomba wake. Akabasi haina shida.
这样吧，
Ni matatizo ambayo yamejitokeza, hayazulishi sana. Mimi nitakuescort kupeleka ujumbe huu. Akaambia sawa. Hebu twende. Atamuescort kupeleka huu ujumbe kwa usalama wake binti. Ni binti akimkumbuka Chali ambaye alikuwa anamuita Chalio Chien.
发生了这么多的事，
Alikuwa ni Chali ambaye alikuwa ana mazoea naye sana.
连大龙
Akamuuliza vipi kuhusu kaka yako?
是我哥，
Akamwambia kaka amekwenda na baba naye amekwenda.
我的兄弟，
Kwa sasa nimebaki peke yangu.
还有那些被小鬼子
Anahitaji nitimize ndoto za watu wote hawa wawili ambao wameniachia maneno mazito sana.
一定得报。
二虎，
Akamwambia ahwa.
原来大龙哥是共产党员，那你
Ili kumpa moyo jamaa, maana jamaa yu wakati mgumu sana. Familia yote imeteketea, amebaki peke yake. Haya, wajapujapu wanakuja katika maeneo haya. Ghafla hawa hapa.
有人，
Akaambia twende. Twende mama. Ehe, akamficha hapo kwanza mzee. Hawana bahati hawa. Mimi nawatakia tu maisha mema.
Uko mbinguni uendako. Ahua sio mtu wa mchezo mzee. Akaingia namna hiyo, akaingia. Halo, wanahisi hapa kuna mtu. Sasa ni kiza tu kimetandawala namna hii. Twende sambamba. Kibo. Asante sana. Anajileta hivi akatupiwa na mwenzie. Twende sawa. Asante. Aha. Asante sana Kibo. Pewa ya moyo. Wow. Aha.
这不能多待了。
Akaambia sio pa kukaa kwa sasa, tunahitajika tuondoke. Haya. Twende. La. Mzee mzima anamuita Ahua. Afai. Afai bablai. Mara huku mlango nagongwa kwa mjomba. Mjomba kwanza anachomoa pipe namna hii.
谁？
是我，袁掌柜。
Chomoa pipe namna hii mzee mkubwa. Shangaa kina Ahua hawa hapa.
柜，
快进！
Akaambia karibuni sana.
你们俩怎么？哦，对了，今天街上的人说，有人杀了3个鬼子，是你们干的吧？
是的，
Akaambia mjomba, kuna ujumbe ambao nimepewa nikuletee.
给你。
Hapa, shika.
哦，你们去休息。
Akaambia sawa.
来，
Basi kuweni makini. Acha mjomba kidogo atoke. Ingia ndani moja kwa moja kwanza. Taji umakini wa vijana hawa. Maana vijana kwa sasa wanapambania nchi yao kimya kimya kupitia huyu jamaa. Maana huyu jamaa ni mtu ambaye anatumia akili mingi sana kupambana na Wajapani.
明天我们好样的，请你一定要节哀呀。
Sasa jamaa alikuwa anampa pole kwa matatizo ambayo tayari ameshajitokeza kwa kaka yake. Akamwambia basi sawa mjomba, wala usiwe na shida kuhusu hilo.
我金河
Akamwambia kwa vipi box kwa sasa unayo? Akamwambia ndio. Basi sawa, iko nimehifadhi sehemu.
出所料。
Akamwambia hakikisha unakuwa makini kuhusu hiyo.
二虎，谭青儿可以信任吗？
我心里有数。我们现在跟上级又一时联络不上，为了金河的安全，我想我们应该摒弃界限，共同合作。蓝掌柜，你真的
Sasa mzee mzima hana mengi sana,
任何私心
bali anatakiwa tu boksi ya hifadhi inavyotakiwa. Ni maelezo ya mjomba, kwa sababu kuna mtu muhimu anatakiwa akabidhiwe boksi hiyo, na sijui ni nani tena, maana wa kwanza ambaye alikuwa anatakiwa kupewa mwisho ameuliwa na trick amecheza mtu mwingine, mzee mkubwa.
休息。
Mwisho boksi ikataka kuelekea kwenye kona sizo ndizo, lakini hatimaye walifanikiwa kurupua huko. Hawakufaulu malengo yao. Mzee mzima anamuita Tangsan. Twende sambamba hapa, nakutana na binti Eminja.
长，二虎在山寨吗？
Hivi yako yuko wapi?
不在，他怎么了？
Akaambia sijajua, ila ametoka hapa na muda wote huu mpaka usiku huu akaa mbali na hapa.
不是，那用飞刀的何时帮鬼？
天底下
Sijui kama atakuwa amempata matatizo. Akaambia usijali kuhusu hilo, Ahua atakuwa salama, namwamini sana.
吉人天相。
Ala, Ahua anamwamini kinyama nyama. Binti ana wasiwasi na Ahua. Kwa nini sasa ana wasiwasi na Ahua? Wakati Ahua ni mwanaume lambavu la kukata na shoka mzee.
花。
Lakini binti kwa sasa anaonekana na wasiwasi kinyama nyama. Akamba basi sawa, mimi niko zangu chumbani. Sawa. Ni usiku huo. Mzee mzima anamuita Minja au Kiminja. Zurura zurura namna hii. Binti moja kwa moja mpaka ndani.
明天下午2点，我会和杨二虎一起过来交接金河，
Binti alivyokaa ndani sasa anakumbuka mipango aliyopanga na mjomba wake.
往重庆。
Anasema kabisa nitamwambia Ahua na kila kitu kitakuwa sawa, atakukabidhi box, usiwe na shida yote. Lakini kwa makubaliano ya amani. Kumsaidia mzee mzima anamuita aha, nani?
你好，你要干什么？
Kwa kuwa sasa jamaa Tangsan ana ukaribu kabisa na Wajapani. Binti akajua kabisa kwamba hapa unaweza kumsaidia mzee mzima anamuita Kusu ye kwa makubaliano ya amani, kwa sababu ni mtu mmoja anasemekana kwamba ni mkubwa sana Tangsan kwa Wajapani kwa sasa anaeleweka.
姑娘，话吧，你呀，拼了命，鬼子把全没那么夸张，
Ni mipango ambayo alikuwa amepanga binti sasa na mzee mzima, binti sambamba na mzee mzima anamuita Tangsan.
找点钥匙，小来找
Ni mipango ya mzee mzima Ahua kupeleka boksi katika mikono ya Kijapani, yani mikono ya Tangsan, na Tangsan achukue uamuzi wa kuwasaidia. Lakini binti katulia hapa, anaangalia iko kisu, anakumbuka matukio ambayo tayari yameshapita.
二不知道为什
Matukio, maongezi ya hapa na pale ambayo alikuwa akipiga na mzee mzima, ametokea kuanza kumuelewa kidogo kidogo.
知道。
Baadhi ya mambo anayakumbuka. Ni shida sana. Tena sambamba mipango ya binti kumpelekea mzee mzima box wanamuita Tangsan. Unafikiri nini kinasonga mbele? Hey, hey.
Mimi sina mengi sana, nikwambie kwamba tusonge mbele. Hii picha utakuja kuniambia ni picha moja amazing sana mzee mkubwa. Inaishia kwenye wakati utamu kinyama nyama, unatamani uendelee, watu wanavurugwa balaa. Haya, twende sambamba. Upande wa pili sasa, mzee mzima anamuita Ahwa. Usiku ametulia zake, lakini anakumbuka na yeye
我说，我叫顾静怡，
anamkumbuka binti sasa. Ehe, mastori ya hapa na pale ya kumliwaza, ya kuhusu boksi yote anakumbuka mzee.
拿到金河，请你
Anamkumbuka sana binti. Usingizi ulikuwa ni wa tabu sana kwa siku kama ya leo.
政府渡金河也能解开金河的秘密。
我得进城一趟，去打探一下公孙羽的消息。最晚后天回来。等我回来，
Anakumbuka ahadi ambazo alikuwa akiahidiana, anaambia kwamba kuna mtu wangu muhimu ambaye anaweza kuja kukusaidia. Binti alikuwa anamwambia mzee mzima anamuita Ahwa kwamba kuna kitu muhimu, kuna mtu muhimu ambaye anaweza kukusaidia kwa lolote lile ambalo kwa sasa matatizo ambayo yako nayo. Kwa ajili ya kumsaidia mzee mzima kwanza wanamuita Kusu, ye yupo katika mikono ya Kijapani. Twende sawa, tutafahamu zaidi. Jamaa kaka usiku usingizi hauji, binti Shali amelala. Usiku huu kweli usingizi utakuja katika maeneo haya. Twende sambamba babla. Upande wa pili sasa, huku tunakuta mashine inafanya kazi kinyama nyama. Chali yupo makini kama fundi saa mzee anapiga kazi kinyama nyama. Sasa kuna makaratasi mengine ambayo anakuaga anakuja na ujumbe, lakini sasa ujumbe wake hayaji hivi hivi huku ukiona, bali lazima uweke marangi fulani au maji fulani ndio usome ujumbe wake.
计划的夺取金河，先要
Ehe, ni taarifa hizo, usione karatasi ni white hiyo babla, ndani na maneno yameandikwa, bali ni paper, secret paper hizo. Secret paper wanasema kwamba karatasi mzuri ambazo zina siri zimejifichia ndani yake. Ni ujumbe ambao amepata mzee, sijui ni ujumbe wa aina gani mjomba ameupata katika maeneo haya. Binti anaamka usiku. Sasa ujumbe aliopata mzee mzima anakuja kwa Ahwa, anamuita Ahwa. Ujumbe anatakiwa amfikishie Ahwa.
啊！
Ahwa, ho.
哎，我睡之前
Eti hajalala, alikuwepo hapa, mimi nimemwacha hapa.
那儿，
Maeneo haya hapo. Sasa akifika hapa jamaa anakuta karatasi.
夏灵，
Anakuta karatasi imeandikwa Shali. Hiyo amekuandikia wewe eti.
夏灵，你要保重自己。我走了，请转告南掌柜，后会有期。
Akaandika kwamba Shalio, mimi natoka, acha nikutakie tu siku mwema. Mimi sitoweza kulala hapa kwa sababu leo.
啥来？
Akaambia natakiwa nimpe process maalum.
哎，他有没有提过？他要
Inabidi tuende kule. We vipi?
南掌柜，
Akaambia mjomba, usio na shida.
刚刚说的
Atakuwa yuko salama. Kuna mambo ya msingi ambayo natakiwa nimkabidhi Ahwa kwa sababu yameshajitokeza kwa wakati huu.
二虎把东军统局，可我们现在
Ni hivyo. Mjomba sasa anasema kwamba kuna process za msingi ambayo anatakiwa kumkabidhi Chali.
出鬼没，
Na Chali amekurupuka usiku huu. Na process hii anatakiwa mapema tu afikishiwe, ikiwezekana asubuhi awe tayari ameshafikishiwa mzee mzima.
山寨，
他们现在新的寨，
Ala, ni mambo gani anatakiwa kukabidhiwa?
他们，
你
南掌柜，你放心，他们跟我很熟，肯定。
Binti anasema mimi nitakuwa tayari hata kuenda kumpelekea salamu zote ambazo utanikabidhi, basi usiwe na shida.
去了，
Kifikia wakati nitakupa mipangilio yote, itakuwa sawa.
给森
Nitampelekea. Sasa jamaa wakati anasonga mbele huku ana mawazo kinyama nyama, amekurupuka usiku hawezi kulala.
无疑是金青儿的承诺，急于营救公孙羽的破
Aha. Amekurupuka mzee usiku usiku.
转难眠的杨二。
Ahwa huyo baba la baba, moja kwa moja anarudi katika sehemu ambako anaishi. Sasa mjomba amekaa sehemu ya usiku, maeneo ya usiku amekaa katika maeneo yake, anashangaa hodi.
老李啊，急着把你叫来，新的情况，
Lord ye akama kuna process za msingi. Box anatakiwa akabidhiwe mtu fulani hivi.
你看看这张，
Akamwambia unamuona huyo?
这个人，
Kama huyu anatakiwa kukabidhiwa box. Kwa picha ninavyoiona mimi haraka haraka, anamwambia kabisa ni Kong Shosho.
他到我何来的？
Huyu ndio anatakiwa akabidhiwe box.
这个人来跟王访甚密，
Kuna issue za msingi anatakiwa zifuatilie. Unafikiri Kong Shosho box hii anatakiwa apelekewe ya nini?
他都
Na yeye unaonekana kwamba anaitafuta kinyama nyama, anawazimu nayo box balaa. Lakini mjomba anasema kwamba process zote huyu ndo anatakiwa afikishiwe hiyo box.
说，
Anampa picha Lolio.
丁跟他来
Lolie ambaye ni mfanyakazi wake kinyama nyama, huyu jamaa anamwamini balaa.
了，赶紧去。
Ni chali wake wa faida. Basi alimwachia picha. Lakini sasa mzee mzima anakuja moja kwa moja nyumbani. Lakini binti kumbuka amepanga mipango na mjomba wake kwa ajili ya kukutana na mzee mzima anamuita Ahwa, wamkabidhi boksi. Wakishamkabidhi boksi sasa kila kitu kinaenda sawa. Lakini mjomba wake ambao anamuita Tangsa anapanga mipango pekee binafsi binafsi. Na Konsho Show Jaribu kumshirikisha Tangsan, lakini bado anaonekana kwamba kila mtu anakuwa na mipango yake binafsi, japo kuwa ni marafiki. Twende sambamba. Ahwa huyo hapa, binti hakuamini asubuhi mapema tu mzee mzima amefika. Usingizi ulimshinda. Da, binti akashindwa kuvumilia. Mwisho akajikuta amemkumbatia bila kutarajia ile. Ase! Da, jamaa inabidi amalize tu kona. Mara ya kwanza anamkumbatia binti.
你知道吗？我快吓死了。
Aka nilikuwa na wasiwasi sana na wewe usiku mzima.
听说
Nilikuwa nakuwaza ulipokuwa mbali.
帮鬼子打起，
Sijajua kitu gani kitaweza kuja kujitokeza eti.
而且这个用
Na wasiwasi kwa sababu ulimwengu kwa sasa uko vibaya. Kwa nini unatoka toka hivi ahwa usiku?
今天
Ulali nyumbani? Akamwambia usijali. Nilikuwa ni sehemu ya amani tu. Binti anajikuta aibu, anafuta machozi, anataka kuondoka hivi. Vuta mzee. Binti anatokea kuanza kumuelewa Chali.
是好好的在这儿吗？
Anaambia usiwe na shida, mimi niko salama na usitegemee kwamba nitaondoka bila ridhaa yako. Akamkumbatia mzee baba. Anajaribu kutumia nguvu binti. Ala. Miso. Haina jinsi, bidi amalize tu kona namna hii. Maliza tu kona. Ala. Sasa
哎呦，你们
Shaku anafika, Mungu wangu jamani.
继续啊！
Nimekosea tu, nilikuwa naulizia njia kwenda chooni. Oya.
通知大家，要商量。
Unafikiri huku ndo huku kulikuwa ni chooni, si uje tu.
你去先回。
Jamaa anakuambia amekosea njia. Haya, baada ya kuona watu wamekumbatiana kinyama nyama.
连连长，咱们把人马归拢归拢，直接打过去。
Sasa mzee mzima anamuita
我就不信，就不你。
Tabajal. Anapiga kunga kinyama nyama, anahitaji kujua jinsi gani kwa sasa mipango aliyopanga.
胡寨主，先别弄，我已经打现在
Wanapangia pangiaje ili kwenda kumkomboa mzee mzima anamuita Kusu yeye ambaye yuko kwenye gereza.
好几倍，就是
Jamaa sasa alikuwa ameshapata taarifa kwa ufupi kutoka kwa binti.
还会大上很，哎，进去
Anajaribu kupanga mikakati kujua jinsi gani ya kwenda kumsaidia chali yao.
意气用事，
Lipo katika mikono ya Kijapani, lakini sasa Kiminja anatakiwa boksi aipeleke kwa mzee mzima anamuita Konshosho, kwa maelezo ya mzee mjomba ambaye anamuita Shuha.
没有商量
Lakini kumbuka kwamba binti ametoka kuongea na mjomba wake anamuita Tangsa, na makubaliano ambayo amekubaliana nayo ni kuchukua boksi Ahwa na kuipeleka moja kwa moja katika mikono ya Tangsa.
这件事情，我这
Ala, unafikiri mzee mzima atakubaliana nalo kweli habari kama hiyo? Lakini hapa ni mipango ambayo inapangwa kwa sasa, ni kumsaidia mzee mzima anamuita Kusu ye.
个威政府
Kivyo vyote vile hata kwenda kuipeleka boksi, lakini Kusu ye apatikane kwa amani bila kuumia mtu mwingine baba. Ni mipango ambayo kwa sasa inapangwa.
那么多弟兄的性命，到现在真的不能再做无谓的牺牲了。我之所以告诉大家，
Anasema lazima nitafanya hivyo ambako binti amesema. Lazima nitafata kile ambacho Tamnya amesema.
为了保证金河，
Nitachukua boksi na nitaipeleka, lakini tunahakikisha kila kitu kinaenda sawa kwa uhakika maalum. Binti anaambia usiwe na shida kuhusu hilo, mimi naaminiana. Basi wote waliaminiana.
但是没有十足的把握。
Mimi sina mengi zaidi, nikwambie kwamba ni episode safi kabisa 38, lakini 39 inakuja. Nafikiri mzee mzima anaipeleka boksi katika mikono ya mzee mzima anamuita Tangsa. Lakini sasa mjomba ambao anamuita Shuha ana mipango ya boksi kupeleka katika mikono ya mzee mzima anamuita Kongshosho. Ni shida hapo kati, mzee mzima ni kimbembe. Tangsa hiyo boksi anaipeleka wapi?